Bienvenue tout le monde, vous avez écouté la télévision Bukavu TV. Kwa kweli ninakushukuru sana hii muda wetu wa saa 12 na dakika 20 wa jioni wa leo tarehe 10 mwaka wa 2026 mwaka huyu. Kwa kweli nakuja kuwapasha habari munu kwa eneo yoyote, na kama hujaifanya subscribe, like, comment, ndio kuwa pamoja na sisi ndani ya media, ama sio? Na ndio kushukuru sana mashabiki zangu kuwa pamoja na mimi, mwendelea kunisikiliza mara kwa mara, na kwa kweli, na kama hujawahi kujiabone, inabidi ujiabone haraka haraka, kwa sababu unakuja kuwatangazia kwa sasa. Mambo inaendelea kuzuka muda wa saa 11 kamili eneo tofauti ya eneo ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Acha nifungue kurasa zangu ama peji zangu mahali kuna mapambano kwa sasa hivi. Ya kwanza tarehe 9 niliwapasha kama eneo ya Sud Kivu kunaendelea mapambano, adui M23 pamoja na jeshi la Kongo la FARDC pamoja na wazalendo, mapambano yanaendelea kuwa kali. Adui hataki kurudi nyuma, adui anaendelea kusonga mbele. Nikawaeleza tayari adui anaanza kuingia, alipenya kuelekea eneo Mageregere ama sehemu zingine za Mwenga huko, akapatikana huko, lakini watu walijiuliza adui amefika Kasika vipi? Adui amefika Kasaro vipi? Adui ameingia Nyabibuye vipi? Hapo hatari. Kumbe adui alikuwa ameshakuwa huko tayari kabla nyinyi wanajeshi wa FARDC na wazalendo watambue. Walikuja kuelewa tu risasi zinaanza kupiga pigwa tayari, waasi wako eneo yoyote. Ukisikiliza upande kote mlio masasi unalia, unajiuliza hawa adui wanatembea na hewa gani? Hawa adui wanapitia njia gani? Hawa watu walijiandaa mapema kabla waingie mji wa Uvira, walikuwa shapenya huko kote. Aye, mpango iko hivyo, na tunakuja kuwapasha habari sasa kwa mpya habari tuko nayo sasa. Kasiro saizi malio ya masasi inaendelea kuwa nyingi sana katika eneo ya Kasiro kwenye kijiji ya ukielekea Mwenga katika eneo ya Mikenge na hapo plateau ya Fizi. Eneo ya Sangi tayari wazalendo wanaanza kushambulia eneo ya Sangi. Hii ni habari na waletea muda wetu wa jioni. Hata mnaona kama eneo yetu ya Walikale jua leo ni nyingi zaidi, jua litaki kuisha kabisa. Muda wetu wa saa 12 mapema, jua inasema haiondoka kwa sababu leo hakuja kuwa hewa ya risasi yoyote katika milima hiyo ya huko Walikale, kwa sababu unajua nikiwa katika munara hii na sirike eneo yote zone yote ya Walikale kila mahali popote, kwa sababu kwenye mnara huyu unaona katika, kwa sababu hii mnara ndio refu zaidi katika eneo yote ya Walikale, kwa sababu hapa utajua risasi kipiga, unajua eneo hii. Ndio maana leo Walikale sijawatangazia habari za Walikale, ni ile kubati Walikale kuna misukosuko tayari. Unajua Walikale hakuweza piga siku moja mchana mzima aweze enea bila ama usiku mambo inaweza kubadilika, kwa sababu hii ni muda wa saa 12, risasi haijalia hapa sehemu ya Walikale. Lakini tukiingia katika maeneo ya mapambano huko Fizi, au plateau ya Sud Kivu, ninawaambia eneo zina mapigano. Niliwatangazia Mwenga tayari wanajeshi wa M23 wanaendelea kujipenya, wameingia katika eneo tofauti, na nikuja kuwaletea habari ya eneo ya Beni, hatua waasi wa ADF wanaendelea kujiinstale katika eneo ya Beni. Tayari wanajeshi ADF wamekuwa tayari katika mlima wa Seko. Hapo Seko ni mlima unaangalia tayari Beni, Beni yote. Tafadhali kidogo, hizo ni ndege zinaanza kupita, zinapita hapa Walikale kidogo. So inabidi kwa makini tafadhali, niendelee kuwapasha hii ndege inaenda wapi, hii ndege inaenda wapi, na siweze kuzumu huko nionyeshe, kwa sababu unajua hizo ndege zinakuwa zinaonyesha vitu zote. Kama mtu anatumia kamera kwa kushoot, wanaangalia kuna wakati tunaweza pigwa bombe hapa tayari, na lakini mimi nitatumia science ya maneno. Hiyo ndege inapita mahali inaitwa Kiseko, inaelekea inaenda mahali katika mlima ya Pembe, inaelekea katika mlima ya Kasika ya Kasiro, na ndio hiyo imeenda mpaka mahali inaitwa Rubaya. Okay. Hiyo ndege ndio hiyo ikielekea katika eneo ya katika milima ya Msambo hapo hapo. Aha. Okay, asante sana. Mungu asifiwe. Hiyo ndege inapita eneo ya waasi wa M23 kwa sababu waasi wako hapa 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 chini ya Rubaya hapo, na Kwa sababu unajua ukiwa hapo unaona upande yote ya Masisi, unaangaliaka paka yote, kwa sababu milima inaonyesha kila mahali. Imeenda kabisa kwenye eneo ya wanajeshi ya FARDC mahali wako kwenye eneo kubwa sana ya headquarter. Mungu asifiwe sana. Leo haijakuwa mashambulio katika mada wetu wa saa 12. Na kabla nikuja kuwapasha waasi ADF wako katika eneo ya hapa milima ya Beni. Na kwa sasa mbele ya kuongea mengi, nataka kwanza tusikie kwenye mapambano saizi iko mingi zaidi, mapambano inakuwa mingi sana kwa muda huyu wa saa 12. Hebu sikiliza kwanza, sikiliza kwanza hawa watu wangu kwenye wako wazalendo wanafanya kazi kabisa muno, pamoja na wanajeshi wa FARDC wameweza kukomboa eneo ya Kasika na eneo ingine tofauti hapa. Msikilize kwanza kabla nikuje kueleza habari hizi. Jenerali Kiafoka huyo, yote ni masasi. Unasikia kisi wanajeshi wanapumua. Aha, Jet wa kichwa kabambi huyo.
Kufa kuliko kufadhaika.
Aha.
Ndio hawa watoto wanayala mlima yote. Watoto hawa wanayala mlima yote. Saa hii ya magharibi. Lewiti leo. Leo Lewiti. Lewiti leo. Lewiti leo. Wasoda wa Jenerali Kirofoka. Saa hii ni Rubarati hapa. Tunampiga adui mpaka mwisho. Ah. Komanda Brigade.
Hiyo yote ni masasi hapo Rubarati, ilikuwa ni tarehe 8.
Hapa Lewiti.
Na Masango hapo Rubarati.
Lewiti Masango. Soda ya Jenerali Kirofoka. Wa Jenerali Kirofoka hawa. Tukaa leo wamemchapa adui. Wamemchapa adui leo. Lewiti. Huyu ni Tetu wa kichwa kabambi. Jambo baba. Kazi kazi. Tuko sawa kazi sana. Ndio.
Manake vraiment tumeroje kwa hali nyingine.
Courage, courage kabisa.
Kabisa hakuna shida.
Courage.
Wote naona wanatulia.
Antuka.
Soda wa Kirofoka.
Asante.
Ni Tetu wa hajui kichwa kabambi. Tutaenda hadi Muramvya.
Courage, courage, courage.
FARDC kwenye Napenda FARDC yote twende mkazi hadi Muramvya, twende kama kwenye adui atafikia na ndio kwenye tutafikia.
Courage, courage kabisa. Courage kabisa, courage, courage. Courage kabisa. Courage, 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 courage. Hawa ni wasoda wa Jenerali Kirofoka Masango Lewiti leo. Asante. Leo Lewiti wanawasili, wanamchapa adui bien.
Naam, hao ni wazalendo.
Tayari hapo unasikiliza vizuri, hawa ni wazalendo tayari wameendelea kufanya kazi bora. Hii ilikuwa ni vita, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa pili mwaka wa 2026 mpaka sasa. Hii nilikuwa niwaoneshe, ninawapatia sasa. Wameamuka sasa kuchukua eneo yote. Unajua walikuwa wanapambana kupitia eneo ya Mubarati na sehemu zingine inaitwa Masamba, Mambasa na hapo Masamba na Kasika, mahali popote hapo ndio kwenyewe walikuwa wanapambana ile siku ya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka wa 2026. Lasa, leo Alhamisi ya leo sasa Jumatatu, vita imeamuka tena katika milima hiyo ya hapo sasa Kasika. Wanajeshi wa wazalendo leo wameamuka kwa wingi zaidi, wamepambana kwa muda wa saa 7 kamili mpaka kwa muda wa saa 12 katika milima ya Mikenge na katika eneo ya Mwenga, milima ya Mwenga au Plateau, wameendelea kwa wengi sana mpaka renfort ya wanajeshi wa wazalendo wamekuja kwa wingi. Kwa sasa wamejiunga pamoja kwa kupigania kuchukua amani katika eneo hiyo. Lakini katika uwanja wa mapambano tayari kuna wanajeshi wale wamekufa tayari hapo.
Tayari katika upande wa mapambano kuna wanajeshi wamekufa, upande wa wanajeshi wa wazalendo, kwa upande wa wanajeshi wa FARDC na upande wa wanajeshi wa waasi pamoja na wengine wasaidizi wao. Ndio maana sasa leo milima hii ya Minembwe, habari iko hapo, wanajeshi tayari wa Twirwaneho pamoja na El Chabara na 23 wamejikusanya leo kwa jioni ya leo, wanafanya mkaguo ya meeting ya renyo kwa kuongea ni je watapigana na FARDC na wazalendo katika eneo popote ili warejeshe amani. Hiyo ndio wanasema tayari katika upande ya kwao. Na kwa sasa hivi, unajua mimi ni media, katika kila mara tunaleta habari tofauti, tunaleta kwa eneo ya waasi na eneo ya FARDC, kwa sababu hatuko upande yoyote, kwa sababu ukiwa ripota inabidi uguse eneo yoyote, ama sio? Na kwa kweli kazi ikiwa bora, na kwa kweli kila mara tunasaidia na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kurejesha amani katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kwa sababu ni uwanja wa mapambano, madamu zinaendelea kumwagika mara kwa mara, mayatima katika eneo zozote kuna vita. Saa hizi watoto harejei shule. Hii ni tangazo naendelea kuwaonesha katika kiongozi Gouverneur Jean-Jacques Purusi amezungumza tayari katika eneo ya huko eneo ya Minembwe, le gouverneur eneo yoyote ya Uvira anasema tayari anataka kurejesha amani mahali popote, mpaka balozi wa Kongo watu wanaongea tayari ni je, wakimbizi wanaweza kuwa nchi kigeni, wote wanaweza kurejea katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini hili lilikuwa ni maongezi ya watu, lakini katika sheria na mikataba ya diplomatia ya nchi ama ulimwengu mzima haikubali mkimbizi kutoka mahali kuna amani apelekwe mahali kuna vita. Kwa sababu gani? Mkimbizi akikimbia ni kwa sababu mahali yupo, mahali amekimbilia ama mahali alikuwa kulikuwa kumekosa amani. Ndio kwa maana kitu inapasha kuamua ni inaitwa CCR pamoja na Union Sanzuni inasimamia Umoja ya Mataifa ya ulimwengu kujua haki ya binadamu vya wakimbizi wale wanaokimbia vita. Na kwa sababu Jamhuri ya Demokrasia kunaendelea mapambano, wakimbizi haweze kurejea katika eneo hiyo, kwa sababu hiyo ni watu wanataka wakimbizi warejee tena katika eneo ya vita. Kama tuseme wale wamekimbilia Burundi haweze kurejea katika eneo ya Uvira, kwa sababu Uvira tayari haijakuwa na amani, kwa sababu tayari kuna marisasi zinaendelea. Kwa sababu gani? Tayari unajua kama M23 wangali Sange, wangali Kamanyola, wangali Plaine de Ruzizi, hiyo amani haijakuwa. Ya pili, wangali Bukavu, kwa sababu jue Bukavu kufika Uvira tayari hiyo kwa gari ni masaa 7 tayari. Hapo kwenye adui ni masaa 5 tu. Ndio maana hapo hakuna amani yoyote iko hapo, hakuna kabisa. Ndio maana hakuna sheria inaweza kusema tayari ama balozi aweze kuchukua mkataba kusema wakimbizi warejee mahali wametokea, kwa sababu wamekosa amani wako. Jamhuri ya Mataifa kuangalia wakimbizi ama ASER CCR, hiyo ndio kazi wanamiliki pamoja na ulimwengu na msaada umoja wa Union Sanzuni kuangalia mahali popote kuna wakimbizi wawasaidie mpaka wa amani kirejea kwao, warudishwe nyumbani kwao, ama sio? Hii ni media Bukavu TV, muda wetu wa saa 12 na dakika 20 tumeletea habari ya mpya new Break news. Kila mara mashabiki zangu nawapenda sana, je t'aime, nawapenda sana, nawafurahia kwa kweli, mnanipenda sana na mimi nawapenda sana, na tuendelee kuwa pamoja na mimi na muendelee kunihimiza kwa kweli, kazi iwe bora zaidi kwa kufanya kwa mzuri zaidi. Nawapenda sana mashabiki zangu, I love you, je t'aime. En tout cas, je t'aime. Je remercie tout le monde, vous avez écouté moi, vous avez écouté la télévision Bukavu TV, partagez, jiabonner, subscribe, tout le monde share, ifikie mataifa ama ulimwengu wote. Nataka hii YouTube ikuwe na watu wengi, ili tukue tukiposti video ionekane kwa haraka haraka, kwa sababu inipatie courage kwa pea habari nyingine mpya, ama sio? Thank you so much, I love you. Nawatakia jioni njema, tupatane muda wetu wa saa 10, saa 1 asubuhi kuwapasha habari lingine mpya. Kesho tarehe 11 nawapasha habari ingine imetokea eneo popote kuna mapambano, kwa sababu hii ni habari ya jioni. Na Mungu endelee kuwabariki, nawatakia usiku mwema. Najua na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo ama wengine wanajeshi wote, Mungu endelee kuwabariki na wapee nguvu ya kupigana Ushindi kila mara iendelee kurudilia watu wanaoamini na wako na umoja, ama sio? Mungu aendelee kuwabariki. I love you so much.